Na serikali ya kaunti ya Kilifi imetangaza mpango wa kupiga marufuku uuzaji wa miti ya mibuyu kwa nchi za kigeni, ikisema mtindo huo unadidimiza manufaa yaliyoafikiwa katika juhudi za kuhifadhi mazingira. Kwa mujibu wa waziri wa maji na mazingira wa kaunti hiyo Omar Said, wanunuzi wanalenga miti iliyokomaa ambayo huchukua miaka mingi kumea na kuzalisha matunda.
Ripoti kutoka kaunti ya Kilifi zinadhihirisha kwamba kuna mtindo wa watu wahuni ambao wanauza miti ya mibuyu iliyokomaa kwa shilingi 100,000 hadi 300,000. Waziri wa maji na mazingira wa kaunti hiyo Omar Said alionya kwamba huenda mti huo ukaangamia katika eneo la pwani endapo hatua za kukabiliana na tatizo hilo hazitachukuliwa.
With that action of exporting those baobab, it means that we don't need those baobab, of which they are very, very important commodity, especially to the people or locals here. It's a source of income, it's a business activity or idea. So there is no need of exporting this baobab. But what we should do is ensuring that we plant more.
Mwenyekiti wa mpango wa kijamii wa utunzani mibuyu Abbas Mohamed alisema miti hiyo ina manufaa ya kimatibabu na husaidia kutibu magonjwa kama vile kisukari na shinikizo la damu.
Mibuyu ni miti ambayo ina faida nyingi sana katika jamii yetu. Ukizingatia hivi sasa imekuja kugundulika kwamba mabuyu yamekuwa ni dawa kubwa sana katika mwili wa mwanadamu. Ni dawa ya sukari, ni dawa za presha, ni dawa za magonjwa tofauti tofauti, wataalamu wameweza kubainisha hayo. That's why ni muhimu sisi kulinda mibuyu yetu, ni muhimu sisi kulinda miti yetu, na ni mojawapo katika hili tunalifanya la kulinda mazingira ni kulinda miti yetu.
Mti wa mbuyu huhifadhi maji wakati wa msimu wa mvua, kisha maji hayo yanahifadhiwa kwenye mkonga wa mti na kusaidia katika kuzalisha matunda wakati wa msimu wa kiangazi.